E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa. Baba twakutukuza, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, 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 Baba.
Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua.
Amen. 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 Amen.
Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki.
Amen. Bariki.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 tumuinue. Yahweh, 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 tumtukuze. Yahweh, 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 Yahweh. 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 Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na kuimba na kuimba kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele na Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa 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 Bwana Yesu.
Shangwe na kuimba na kuimba kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen. Father, we worship you. We bless your name, for there is no one like you. Thank you for your goodness. Thank you for your mercy. So Jehovah, we give you praise, we give you honor, for there is no one like you. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unastahili heshima zote, Mtakatifu. Wewe uinuliwe Bwana, utukuzwe maana unastahili.
Kazokela balusa kaladia baza. We give you all the glory. We give you honor, Lord. We praise you. We love you. Mighty. You great, you never change. Oh, Bazika Badili Alala. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Asubuhi ya leo na Ijumaa ya leo, mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo wake. Bwana amekuwezesha, una sababu ya kumshukuru na kumwabudu Bwana, unastahili. Oh, Badisa Kadia Bagadaba Yalusa Tabakadia Ba. Thank you for grace to finish well. Thank you for grace to finish strong. We give you glory. We magnify your name. You who changes not. You who does what no man can do. Oh, Masaka Lamalusakaba. Yakubia Masalala. Yakubia Biziti. Bakula Lusalaba. Yakubia Biziti. Ikalonyololo. Ashabadabalaba. Yokabidiba. We thank you. We worship you. We give you honor, Lord. We magnify your name. Great art thou, King of glory. Great art thou, King of kings. Oh, great is thy faithfulness. You who reigns forever. Abelia lo sakadila, makula lo zalaba, yoka bete sama, aula lo sinte bigaba, kalubulu sialaba. I thank you for this day, Lord. I pray shall be great. I thank you, King of glory, for we shall see your miracles. We shall see your victory all through. I pray, Jehovah Lord, your will shall stand. Your perfect will shall stand. I frustrate every agenda of the enemy. None will materialize in our lives. None will materialize in our work. We wrestle principalities. We wrestle rulers of darkness. We show wickedness, heavenly blessing. You cannot stand our way. We frustrate every agenda. I pray, Lord, this day and beyond, we shall see in our mighty way. We command doors to open.
Up in the mighty name of Jesus Christ. Every plan of the enemy, we put it in Jesus' mighty name. We impede and plan the will of God in our way. We clear breakthrough for the 10. We clear breakthrough for the month. We clear breakthrough for the rest of the year. In the name of Jesus Christ. Hey, Mashakali Abagodama, Yokopa Yakanda Bagaba, Yozoba Badeti Abazaka. I send somebody in the realm of the Spirit. Ikadabazoria lokalama, Yokopia Bekata. Open doors in the name of Jesus Christ. Ila katia bakandaba, Yokola badeta niandaza kapa. The light of God, ability to see, ability to know timing and seasons in the name of Jesus. Hey, Yakalabalosa kapa. Holy Spirit of God, Almighty God, oh King of glory, we give you praise, we give you honor, we give you all the glory. I thank you, Master, even for the saints ahead of us, they shall be great. I pray that joy shall be great. I pray care shall be mega tonight. I pray for this shall move and visitation of God. I pray that is Lord this morning shall be disappointed. Let your word come with power to transform lives, to change destinies. I pray for grace for alignment in the mighty name of Jesus. Oh, we give you praise. Oh, we give you honor. Oh, we glorify your name. You always forever. Mandela dialoka la sandia maka yokopopia besalalala yokopo zeta katama yokolopia namalama yokosoheta mandebele oshapedia malozakana yokopopia bezana. I worship you, Lord. I give you honor, mighty God. Oh, mashakati da dozaka ola tetia mazokata yolopa nemana. I give you glory. I give you honor. Let all path be lifted. I destroy every scheme of the enemy. I break every cap of the evil one. I destroy every sin, every cage. And I release men away for their destiny, for their lifting. Let this season, Lord, be characterized. Be great move of God. Be characterized by the miracles of God. I worship you. I give you glory. I give you honor. Oh, you are awesome. Oh, you are awesome. Oh, we thank you. Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Ila Baba
wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Ila Baba wa mbinguni.
Oh, hakuna mwingine tena.
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Ila Baba wa mbinguni, tuseme sote,
hakuna mwingine tena.
Hakuna,
Ila Baba wa mbinguni,
hakuna, hakuna,
hakuna mwingine tena.
Bwana Yesu,
Ila Baba wa mbinguni,
mwambie hakuna,
hakuna mwingine tena.
Hakuna,
Ila Baba wa mbinguni,
hakuna, hakuna,
hakuna mwingine tena.
Bwana Yesu,
Ila Baba wa mbinguni,
Na sina mwingine wa kuabudu
ila ni wewe,
ni wewe Jehova.
Sina mwingine,
sina mwingine
wa kuabudu,
wa kuabudu,
ila
ni wewe,
ni wewe Jehova.
Imba tena,
Sina mwingine
sina, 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 sina
wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova.
ila wewe Bwana, We confess that no other God but you, Lord. We worship you. We give you all the glory. Have Your way in our lives. Have your way in our hearts. Have your way in every move, in every step, Lord, have your way. I thank you, you are faithful. I thank you from beginning to the end. You are God, you never change. Be glorified in this service. Be glorified in our hearts. Be glorified in our lives. Be glorified in our moves. Be glorified, oh God. Oh, I love you. Oh, I love you, mighty God. I love you, King of glory. You are God, you never fail. Oh, Maseka Tamakuda Gaba. Yagopa Atiadegama. Shadidadi Azuka Lamaga. Ushahala Bagudi Mazika. I love you more and more. Oh, we love you more and more. Say, show your word. Let it come with power, Lord, to transform lives. You are God. We worship you. Take over. Take preeminence. In every move, in every situation, you never change. Be glorified. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mara tatu. What us another grace of God upon our parent Papa Wilfred na Mama Rita, naye tuweke makofi yetu pamoja kuheshimu neema ya Bwana. Amen. Na wewe ambao umefika ni wa maana sana, makofi pamoja kwa ajili yako, jirani yako. Amen. Asante kwa wanakwaya wa nguvu wa kimataifa, pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri, wanaenda mbali. Nasema ni wa kimataifa. Amen. Kwa tuliambiwa kuna kitu inaitwa elimination by substitution. It is real. Amen. I say it is real. Naomba you will not be the one to be substituted. Ndio hiyo hesabu ilikuwa unaambiwa if x is 2 then y is 3, find x. Unaambiwa 2x plus whatever whatever. Ile process unaona x imebaki kimpango tu, na unapata ndivyo hivyo imeisha. Hiyo hesabu itaisha na x aliachwa. Kwa hivyo usikuwe yule ambaye atakuwa eliminated. Amen. Simamia nafasi yako na uitetee. Hallelujah. Asante, tunaweza tukaketi vizuri. Keti vizuri tushiriki neno la Bwana. Hebrews chapter 12 verse 1. Therefore, see, we are also encompassed about with so great cloud of witness. Let us lay aside every weight and sin which do so easily besets us, and let us run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus, author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Ningependa twende verse 12. Therefore lift up the hands which hang down and feeble knees, and make straight paths for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let rather be healed. Follow peace with all men and holiness, without which no one shall see the Lord. Oh, thank you, Lord Jesus. I want us to read another scripture. Job chapter 22. Job chapter 22, verse 23. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles. Then shalt thou lay up gold as dust, and the gold of Ophir, and the stones of the brooks. 25 Yea, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver.
May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu kutembea kwa mbingu zilizofunguka ama zilizo wazi, na tukaangalia mambo mengi ambayo unaweza ukasababisha mbingu yako, mbingu zako, ama utembee kwa mbingu zilizo wazi, ama kwa milango iliyofunguka, ama kwa ushindi, ama triumphant life, ama kumwona Bwana kwa maisha yako. Tukasema mtu akitembea kwa mbingu zilizofungika atang'ang'ana kwa hii maisha sana, na wakati mwingine utaweza ona kana kwamba Bwana si mwaminifu, lakini Mungu ametupea uwezo wote. Ni sisi tutafute ni siri gani ama ni ufunguo gani tunafaa tutumie tufungue ile hazina ambazo ametupea za ushindi wa kila aina. Kwa maana all things pertaining life and godliness has been given to us. Amen. Chochote ambacho utahitaji kwa ulimwengu Bwana ametupea, lakini challenge ni ile the knowledge we have, kana kwamba ametupea na uwezo wa kufikia. Maandiko nasema as long as the heir is a babe, it remains a slave. Kama yule ambaye ni mrithi bado hajakomaa, hajajua, anakaa kama mtumwa akiwa mali yote ni yake, lakini akikomaa, akifikia of age, anaweza akaambiwa hiki ni chako, sababu anajua jinsi ya kuhandle, to manage. Na sisi maandiko nasema we should desire to grow to mature, na kule kukua na kukomaa ni kujua kile Bwana ametupea. Number one, ujue kwamba amekupea chochote you may need in life, na uanze kutafuta ni jinsi gani unaweza ukaifikia. Sababu ule mwangaza ukikujilia unaweza ukakifikia chochote kwa urahisi. Haleluya. Na huo mwangaza unakujilia watu ni kutembea kwa mbingu zilizo wazi ama zilizofunguka in summary. Na tukaangalia mambo mengi katikati ya yale ambayo tulisema unaweza inasababisha mbingu zako ziwe wazi. Tukasema maombi, tukaongelelea kutoa, tukaongelelea acceptable offering, tukaongelelea mambo kama nadhiri, tukaongelea covenants, tukaongelea kidogo kuhusu vow, tukaongelelea kuhusu tithe. Na leo ningependa kuonyesha jambo lingine. Maandiko inasema hivi in Hebrews, taka nianze mahali nasema, therefore lift up your hands that okay, nimeanza wapi? I wish ningeanza verse 1. Inasema we are surrounded. Naanza kusema, for see we are encompassed with such great witness, let lay aside every weight. Inasema sababu kuna wingu ya mashahidi wengi ambao wanatuzunguka wataangalia. Anasema tuweke kando uzito wote, tuweke kando mambo yote ambayo yanakuwa kama mizigo mizito, yale ambayo yanatuzuia ama yanatusababisha tusikimbie mbio ambayo imewekwa mbele zetu. Nimekuja kuambia leo kuna mbio zimewekwa mbele zako na Bwana na huna budi kuzikimbia. Na kama utakimbia ushinde, kuna uzito, kuna weight ambao packages you have to lay aside. Wajua wale ambao ukimbia hata huwa wanavaa nguo nyepesi zaidi. Acha nikuelezee kidogo. Wanavaa nguo wale ambao ni wakimbiaji. Wakati mwingine atavaa vest, atavaa kanguo kafupi kabisa, hata wamama inakaa kama inaibisha, lakini wakati ako mbioni, ako mbioni, ako kwa assignment na atakimbia ile mbio. Na niliona mwingine wakati ameshinda, baada ya pale amevaa vizuri na amevaa mpaka akavaa kofia na nini, na uwezi ukajua kama ni yule. Na akiongea kuna sababu ameshinda, anaongea na akielezea ako tofauti kabisa, kwa maana ameshinda. Haleluya. Na wewe ambao Bwana amekuwekezea mbio, anasema uweke kando. Kwa nini wanavaa hizo nguo? Ili asiwe na uzito wowote ambao utamzuia kushinda ile mbio. Na wewe anasema tuweke kando mambo yote ambayo yamekuwa kama ni package, yamekuwa kama ni mizigo mizito ambayo yanatuzuia tusikimbie mbio zile Bwana ameweka mbele zetu kwa ile ipasavyo. Na anatuambia kuna ushahidi, kuna wingu la mashahidi linatuzunguka. Lolote ufanyalo, jua kuna ushahidi, kuna mashahidi wanakuangalia hata kama waone. Wengine wanaangalia ile hali unapitia, wanasema hii tulishinda, na wakatutangulia huko mbinguni. Na anasema tuweke macho yetu mbele za Bwana. Verse 2, looking unto Jesus the author and finisher of our faith.
Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Nimekuja kukumbusha leo kwamba Yesu ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yako.
Amen.
Na kwa hivyo huna budi kumtazama mchana na usiku kama utakimbia zile mbio na ushinde. Ukiwekeza imani yako na anga yako kwa Yesu Kristo, hizi mbio utashinda vizuri.
Amina.
Lakini ukiwekeza mahali pengine utayumba. Tunaambiwa kwa nini tuwekeze imani yetu tukimtazama, looking unto Jesus, fixing our eyes unto Jesus, the author and finisher of our faith, whom for the joy that was beset before him he despised the shame of the cross. Yule ambaye kwa sababu ya furaha ambayo ilikuwa ndani yake, ama ile furaha ambayo iliwekewa ndani yake, alipuuza aibu ya msalaba. Acha nikwambie, msalaba haikuwa ni kifo ambacho kilipendeza, kilikuwa ni kifo cha aibu. Lakini maandiko yanasema Yesu alipoona ile furaha atapokea mbele yake, he despised that shame, na akakimbia mbio kwa ufasaha, kwa bidii. Kuna mambo mengine utapuuza ili uendelee na hii safari ili ufike.
Amen.
Mambo ambayo Apostle Paul anasema niliyahesabu kama mambo yasiyo makapi, kama mambo ambayo hayana maana, yale mambo ambayo yangenifaa nikiwafananisha na ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akaona ile furaha iko mbele yake, na alipoiona akaona hii msalaba iko na aibu, lakini I despise, akakimbia mbio mpaka akashinda. Maandiko yanatuambia alipomaliza alipewa taji ambayo inaitwa jina. Yaani after hayo yote, haya mateso na hizi vita, Mungu akamwambia tunuku ambao nakutunukia inaitwa jina. Nikwambia hiyo jina is not identity, it is authority, it is power. Ambao juu ya mbingu hata nchi na beneath kule chini, ukilitaja ile jina kila mtu analitambua na kuzimu inatetemeka. Ukilitaja ile jina linafungua njia. Ukilitaja hilo jina linakuondoa kwa shida. Ukilitia hilo jina unapata uponyaji.
Amen.
Kwa maana ni authority. Yesu akasema nikienda, wewe ambao umeniamini, mamlaka yote Baba yangu amenipea na mimi nawapea, enendeni ulimwenguni kote. Bwana akakupea license to go all over all over the world kwa jina lake. Kwa hivyo maana unaenda popote na umelibeba lile jina, ushindi uko nao. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo hiyo inakwambia nini? Kama utatembea na utaona mbingu zilizo wazi, kuna burdens you have to lay aside, burdens of sin you have to lay aside, baggages of all kinds of vitu vidogo vidogo you have to lay aside ili umuone Bwana kwa maisha yako.
Amen.
You have to run the race with patience, looking unto Jesus. Anaendelea kusema lift up your hands. Hiyo ni maombi. Inua mikono yako ili ile ambayo imening'inia, the feeble knees, magoti ambayo yameonekana yamedhoofika. Anasema make straight paths for your feet, njia zako ziwe zimenyoka, usiwe kopokopo, utembee mkamilifu mbele za Bwana. Na anasema hivi ili kile ambacho kimeonekana kidhaifu kisife, bali kipokee uwezo, kipokee uhai. Ukifanya njia zako ziwe straight before the Lord, ama ziwe zimenyoka mbele za Bwana, anasema lest ile kile ambacho kimedhoofika kinapokea uzima. Na verse 14 anasema follow peace with all men and holiness, without which no one shall see the Lord. Anasema na utafute amani na watu wote na utakatifu, maana bila utakatifu hakuna ambaye atakayemwona Bwana. Na hiyo ndio point nyingine, namba sijui namba ngapi, kukaa maisha ya utakatifu ama kutembea maisha ya utakatifu. Hiyo ni injili ambayo kanisani haihubiriwi sana, kwa sababu watu they want to compromise everything na utembee na Mungu. Lakini acha nikwambie ukweli. Ukweli ni kwamba ukweli utakuweka huru. Bwana hapendi dhambi na anachukia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Job anasema if thou return to the Almighty, kama utamrudia Bwana, thou shalt be built up, utajengwa na utaweka udhalimu far from your tabernacle, you shall put iniquity. Utaweka dhambi mbali na hema lako. Kama kuna mtu ambaye atajengwa na Bwana, Kama kuna mtu ambaye atatembea akiwa wakati Bwana amekujenga, uhitaji kujengwa na watu. Sema amen. Let me qualify that. Unajua kujenga ina mambo mengi. Kuna hii inaitwa sajili. Lakini vijana huwa ananiambia, "Pastor, nijenge." Akikwambia umjenge, najua anataka umpe kitu kidogo. Amen. Kwa hivyo kama ni that, kwa hiyo context akikwambia ukijengwa na Bwana utajengeka vizuri. Wakati when the Lord builds you up, wakati Bwana ndiye anakushughulikia mambo yote yatakuwa sawa. Naye Bwana atakujenga kama umeweka dhambi mbali, far from your tabernacle. Kama utakaa maisha ya utakatifu. Kama wakati Bwana anakujenga, ina maana kuwa you have submitted before the Lord fully. Umeacha dhambi, umeongozwa na Bwana kwa njia zako zote. Unaacha vitu vidogo vidogo ambavyo watu they compromise. Nikwambia wakati nilikuwa naangalia the church, Mungu anaiambia mmeacha upendo wa kwanza. Anaambia kanisa ingine fanya hivi hivi. Why? Uovu walianza kukubalia polepole, kukubaliana na mambo ambayo si ya Mungu polepole. Mambo mengine wanafanya vizuri, lakini jambo moja inakuwa ni kama their weakness. Why? Walikubalia polepole, na hivyo ndivyo kanisa iko. Tunampenda Mungu kwa mioyo yetu, lakini mambo mengine yakitokea tunafunga jicho, hii Mungu ataelewa. Hii fungu vile hali iko, Mungu ataelewa. Mahali vile nimeshikwa hivi na huyo askari, Mungu ataelewa, natoa 50. Lakini hao ambao tukitangaza msimamo na mjua Bwana, watu watakuogopa, hata wale ambao wanahitaji kutumia uovu kukuweka, to cage you. Many times, siku moja nilikwambia I was walking, kashikwa na huyo askari, kaniambia ukiingia ni 10,000. Kamwambia okay, makosa yangu ni nini? You are walking in a walking free zone. Kamwambia leseni hiyo, leseni naitaka, watu wanapataje? Hana wananionyesha vitu vingi, lakini at the end sikutoa chochote. Amen. Sababu nilikuwa na pesa, lakini sikukubali uoga uingie kwa ndani yangu. Kanipeleka karibu kwa gate, mwishowe akanitukana na akaniambia enda. Nikacheka na nikaenda. Lakini nikiwa kwa gari nikasikia ghadhabu imeniinukia. Nikauliza Bwana, hata mimi, hata sisi watumishi wako tutatukana? I thought about and I was grieved after leaving. Na nikanyamaza. But guess what? Haikuchukua muda. Mungu anahukumu kwa haraka sana. I don't know kama watu wanaelewa. Hata sikujua, niliambiwa tu baadaye what happened. Sema Mungu, God honors his servants. Amen. Kwa hivyo singependa niende hizo details. Kwa hivyo maandiko inatuambia put away your sins, hizo vidogo vidogo, hizo corruption zile hazifanani, put them away na uone Bwana kwa maisha yako. Vidogo vidogo ambavyo watu wanaziweke kando. Maandiko inasema put away iniquity far from your tabernacle, naye Bwana atakujenga. Verse 25 nasema the Almighty shall be your defense. Mwenyezi atakuwa ndiye wa kukulinda, ndiye ngao yako, na wewe utakuwa na utele wa fedha. Kama unataka kutembea utele, put away far away iniquity from your tabernacle. Kama utatembea kwa mbingu zilizofunguka, dhambi na wewe zikae mbali. Maandiko inatuambia righteousness exalts a nation. Chapter 14 verse 34 of Proverbs. But sin is a reproach to every people. Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kama utatembea kwa haki utaona kuinuliwa na Bwana. Sema amen. Na maandiko yanasema tafuta amani na utakatifu, without which no one shall see God. Na tukisoma hivyo tunafikiri ni siku ya mwisho. Hata hapa duniani kama utamuona Bwana kwa maisha yako, tafuta haki na utakatifu. Kuwa mtakatifu mbele za Bwana na utaona Bwana kwa maisha yako.
Kama utahitaji kuona Bwana anaingilia mambo yako, umeomba akaingililia. Utakatifu is not a choice. Hallelujah. Wajua tumeishi nyakati ambazo people choose what to believe. Wanachukua ile wanataka na ile hawataki wanaweka kando. Lakini neno la Bwana ni la kuliamini lote 100%. Ni kuamini neno la Bwana na upokee. Bwana asifiwe sana. Usipoiamini kikamilifu, the only part you believe, partial obedience is disobedience. Kuamini neno ama nusu, hiyo inaitwa kutotii, ama utiifu ambao si mkamilifu unaitwa kutotii. Na kutotii inaitwa rebellion, na rebellion is a sin, na hiyo dhambi inafananishwa na uchawi. Kwa hivyo wakati mtu ametii neno la Bwana nusu nusu, kulingana na measures za kiroho, anaonekana kama mchawi. Sauli akaambiwa na Samueli, rebellion is like a sin of witchcraft. Kwa hivyo anaambiwa vile umeambiwa enda uwa kila kitu na ukaweka kondoo wale wanono sababu wanafanana, unataka nyama wewe. Unafikiri Mungu hawezi akakupea nyama? Ukumbuki Mungu alipewa aliwatolea kware kwa bahari. Au kumbuki eti ndio unatolea huyu Bwana dhabihu za watu ambao ni wenye dhambi. Kama ningekuwa na njaa, kumbuka hivi, 1,000 hills, cattle in 1,000 hills belongs to me. Ningechinja hao. Na kwa hivyo anamwambiaje kwamba utiifu ni bora kuliko dhabihu, na ule utiifu ni kutii neno la Bwana kikamilifu. Amen. Ndio hiyo inanirudisha kwa point nyingine. Total obedience itakufanya utembee kwa mbingu zilizo wazi. Kukaa maisha ya utakatifu, kuweka dhambi mbali na wewe, itakufanya utembee kwa mbingu zilizo wazi. Ukiwa umeweka nanga yako kwa Yesu Kristo, ukimtazamia yule ambaye ni mshindi alianzisha na akashinda. Ukiwa unakimbia mbio bila kuangalia kando, ukiwa focused kwa lugha nyingine. Kama unaenda mahali, acha nikuonyeshe jambo na nimalizie hapa. Imani yako ijengewe nanga yake kwa Yesu. Ukisikia hii basi nasema looking unto Jesus. Hii safari ama kwa hii mbio ukikimbia kuna mahali unafaa unatazamia. Na kama mtu atatazamia Kristo Yesu, ako likely kupoteza bearing. Ako likely ana uwezo mkubwa wa kupoteza mwelekeo. Na akipoteza mwelekeo atakuwa kwa giza totoro. Nilikwambia wale mamajusi waliona nyota na wakaifuata. Lakini nyota, kila mtu pengine watu wengi waliona nyota na wengine wao wakaielewa, wengine hawakuelewa ni nyota gani. Lakini wao walijua ni ishara, we saw a star, kwamba hii nyota kuna kitu inasema, kuna mwokozi, kuna mfalme amezaliwa. Na wakafuata ile nyota mahali inaenda. Perhaps wengine waliona na wakatazama, hii nyota inatembea vizuri, hii haijawahi onekana, hii ni ishara gani? Mambo gani Mungu anatuonyesha mambo. Lakini wengine ambao wana ufahamu wakishangaa, wale ambao walikuwa na ufahamu wakajua hii nyota ni message. Kwa hivyo tunaifuata, lakini hatufuati nyota. Mahali itasimamia kuna kitu iko chini. Unaweza ukawa diverted na kile unatazama, lakini hiyo ni ishara. Wakati uko focus unto Jesus, unajua hiyo ni nyota nafuata, lakini the real deal iko pale chini. Nyota inatuongoza mahali ikifika, hatutapanda tuiangalie, haitaanguka. Inatuonyesha kuna kitu ambacho kuna mfalme hapo mahali itasimamia, tutaanza kutafuta mfalme pale. Amen. Hallelujah. Wakati mwingine unaweza ukaona ishara na ukakwama pale, ukasema hii bado hiyo ni ishara. The real deal is yet to come. Amen. Hallelujah. Nisema ukiona hizi zimesimama ni ishara, usiseme tumefika. Ni ishara, it's a sign. Look for the real deal is coming. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kwa naongea hapa, pastor mwingine Alikuwa anaambia watu wake bado hatujafika. Unaweza ona kama tumefika, ukiwa bado hatujafika, na anakuja anaonyesha the big picture in CPC Bamburi. Kiwaambia mnaweza ona mahali tuko, one of branches huko West. Mweza ona mkaona kama bado safari ni ndefu. Amen. Na mimi nimekuja kukuambia mambo mengine yakitokea kama ishara, ni wewe ukimbizane ukijua ni ishara na umuone Bwana kwa maisha yako. Tembea kwa utakatifu, pende Bwana na uone uaminifu wake. Tuombe. Baba, naomba neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja wetu. Ukabariki kila mmoja, ukainue mioyo yetu na nafsi zetu, tukaone utakatifu na haki yako, kupenda na kutukuza na kuheshimu. Usiyeshindwa siku ya leo, ikalete furaha na furaha kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Amen. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri. Kama uko na fungu la 10 special seed, pia ichukue, tumwabudu Bwana. Take the best offering you have. Fungu la 10 utaleta special seed pia. Kuambia sowing and reaping is also a principle, is a key. Father, we thank you. Inua sadaka for our offering as we give. Naomba Bwana tukitoa ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Umwaminifu unaweza unatawala. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Kama watu wa M-Pesa ni 991070 to your paybill account 2A Nyali West. Amen. Tolea Bwana naye Bwana akubariki. Ni kwamba tuko na Grace Hour hapa leo, na jioni usiku utakuwa ni usiku wa ajabu. Glory to God. Sijui tulikuwa na kesha hapa lini. Personally, nasikia nilimiss kesha. Amen. Na wewe pia utakuwa hapa na tutaliitia jina la Bwana kuhakikisha hii mwaka tutamalizia kwa ushindi mkubwa. Sema amen. Nasema utamalizia na muujiza. Utaingia ukiwa umebeba muujiza wako as an exhibit, sababu ya ile maombi. Tutaomba mpaka tuzalishe miujiza. Simama kwa miguu yako. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo tukatembee kwa mbingu zilizo wazi, ukabariki kila mmoja na ukapanue mipaka yetu. Naomba hakuna sauti ya kipepo, hakuna sauti ya mwovu shetani itasimama, bali ukuu wako ukaonekana na kupenda umwaminifu. Roho wa Bwana ukapate nafasi, ukatangulie kila maandiko ambayo ulinda nyumba yako, tukitoka njisema tukiingia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia jirani yako. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kuwa na siku njema ya baraka.